Guys, ndabaramukije. Reka uyu munsi dukubitire muri Congo.
Niri mu AFC M23.
Nalu leo banalu kuingia huku iko hatua ya pili. Tulikuwa hapa ya kwanza tunafika tuko na 2 jours tukabana.
Nafungula tena.
Kwa nasema.
Umeko na telefoni ya hawana telefoni ya bien. Pasha ile picha ya watu pale. Amjambo. Mimi naitwa kwa jina ya Mulonda Polo, niko komanda pense wa Renove. Baba yangu wa kazi ni General Guido Mwisa na natumika na baba wa komanda secteur ya Arobase. Jana ennemi aliingia poste yetu ya la polisi yenye ko Mabunda. Wakati ennemi aliingia, déjà tulipata information, la polisi kiatuambia kama ennemi naingia. Après ennemi kuingia, tukatuma 4 elements basoda pakwenda fanya intervention. Bo balikuwa banafika tu hapa kumakaburi, bakakutana na ennemi. Après kukutana na ennemi, parce que tulikuwa na munition ilikuwa mingi, kabidi barudie nyuma. Mie peke nikakutana na force yetu basoda hapa kuterea Bandulu, bunduki nilikuwa nayo ikaanza jibiana na ba ennemi. Ennemi anapiga na shetu tunapiga, ennemi anapiga na shetu tunapiga, na ndio wakati population ilikuwa nafanya nini, ikaanza kimbia. Sasa shetu tukakuwa na declare, tukakuwa na lomba renfort kwa état major yetu, kumbi ennemi alidéborde njia ingine mpaka kwa état major. Maana ennemi alikuwa anazigabula fois deux.
Ndiyo.
Bamo balipita njia za pori mpaka kwa état major, shetu kuna funga huku ku cité, kumbi kule ku njia ya pori ennemi anapita kule.
Ndiyo.
Sasa tukaregretter, inawezekana hawa ba nalu ennemi biko natembea na watoto ya mwingine, sababu ile njia kutoka Bandulu tuko naongea papa,
Ndiyo. Ndiyo.
ile njia kutoka Mabunda juu ukate pori mjiretrouve muko nani pale ku défense yetu, mwenye haiko mtoto wa mwingine haezi jua ile manjote ya pale bo au ombole.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati tuliona déjà munitions tupungukia, na sisi tukatulia kwanza.
Ndiyo.
Bo ennemi jana magharibi mwele usiku ennemi alipiller, balikuwa banapiller, malheureusement masasa tulikusa kwa kidogo, kisa kuba répondre ilikuwa nafanya nini, tulishindwa juu tulikuwa na masasi ya kidogo.
Ndiyo. Inashindikana. Ndiyo.
Ya pili balikuwa na drone, balikuwa tumikisha drone hapo, nilitembea sana na tukaisikia, hata mwingine mzima isikia drone ya ennemi.
Ndiyo.
Bo sai ya asubuhi tunalamuka tunasema basi mwele usiku tukafanya message kubwa kubwa kwa baba commandant secteur ya Robas, akatuma renfort yetu na ilifika hapa asubuhi kwenda piga ennemi kwenye walienda.
Ndiyo.
Bo shebe tulibaki hapa ku terrain, ikabidi tukamate Croix Rouge twende angalia madégâts zenye ennemi alifanya nini alifanya.
Ilifanya.
Baada ya kupata madégâts, balipiller mu manyumba zote hapa, balipiller na bakapiller maboutiques.
Ndiyo. Ndiyo.
Mukwenda fuatilia tukakuta déjà baliua watu fasi ya 7 km na Bandulu, ndio kwenye balianzia pale nani Mabunda, bakaua watu mwele eneo yote, balichinja chinja watu na kwa bengine tulikuta biko bazima, tukafanya intervention na tukabapata banenda kunini kudao.
Na Bandulu. Mabunda. Ndiyo. Kudawa.
Sasa kuma épreuve ya bitu yenye ennemi alipiller, juu tulikuwa na maconsignes, balipiller matumbaku. Bo bahati mzuri mkwenda nafanya makwenda napita pita kwa mapori, tunakia kuto kiana anazikwense fasi mwako ana vichama
Ndiyo.
eh? Alikuwa fasi moja kwenye
Endelesha mkubwa.
okay, tunakuta déjà ukiana mwele patrouille tunafanya sai, tunakuta déjà huyu kiana parce que tuko na consigne ya hii griffe ya hizi matenido hizi ni manguo zao zenye walikuwa wanavala tokea Ombole, biko na hizi maconsignes hizi manguo.
Ndiyo.
Sasa tulimupata kwa hizi manguo na mabito zenye zilikuwa pillées, ma pantalon njo hizi na matumbaku njo hizi,
Tumbaku. Ndiyo.
Tosha mapantalo zionekane.
tosha mapantalo zionekane.
Na alikuwa na vichama. Kwa kiasi kuta inaonekana kama déjà kama itafuta kuacha mouvement, ni vitu vya mpya venye balipie. Balipie Bandulu. Ndio. Balipia hapo lianzia tokea nani?
Ombole.
Tokea Ombole balipie na banapie pale nani hapa Mabunda na banapie hapa Bandulu. Na jeshi yetu na kitu moja tunapata courrier njoo. Vraiment kwanza ni nalo. Lakini tunamuuliza nasema kama ni sikiza nimalize kuuliza jina yake, nasema kama ni Shie basoda tunaregretter na kitu moja.
Mbele tufuatilie mchezo. Faites comme si vous n'avez rien compris, même si vous avez tout compris. Hiyo tulikuwa tukiipata kwenye TV, kwenye Radio Kivu One. Acha mwenyewe basi ajisemee.
Bavandimwe, bavandimwe bite? Bavandimwe, bavandimwe, amakuru. Njyewe kwa mazina nitwa Paluku Kavunga Magloire, ariko ndi ngaha nshaka kubabwira ko njyewe niri mu AFC M23.
Kwa heshima zako Bwana Rais wetu, unaweza kutoa nafasi ya kwenda. Asante. Asante yenu, sana. Asante. Basi tutakaribisha ambaye anaongoza hiyo ekipe ya Bunagana City waweze kupita na kupokea zawadi zao. Haraka haraka, ekipe Bunagana City, karibu. Bunagana City, muwashangilie kabisa. Hao wamefanya kazi vizuri na wametoka wa pili katika mchuano hii ambayo ilifanya muda kabisa wa mwezi mzima wa vijana machachari wa Bunagana.
Mushobora kuba mutatahuye ivyo ari vyo, ariko mu ntango natangiye ndabereka umwe mu bo bise aba enemy, uwo yafashwe n'abakongomani bavuga ko ari maneko. Ni mu gihe muzi ko aha muri leta ya Kongo hariho ugushamirana hagati y'imigwi igwanya leta ya Kongo, uri imbere y'imigwi ikomeye ikaba ari M23. Uwo rero ni umwe mu bo bise aba enemy bari baje guhungabanya umutekano. Ntawuzi ko baba baje mu buryo ari abaroberi canke ari kwiba gusa, mugabo murabona ko umwe yafashwe nubwo abandi bashoboye kubasiga. Uwo rero mubona aryamye ngaho twagerageje kunyegeza kubera ko bitemewe ko twerekana abantu bariko barahohotera abandi ku mbuga ngurukanabumenyi nk'uku, ariko mwe murumva amajwi kandi mwanabibonye yuko nubwo twanyegeje hariho uko mwagiye muramubona buke buke. Aho rero n'amajwi mwayumvise kandi ndavyibaza. Uyu rero ni umwe muri bo, ariko hariho n'abandi birutse. Aya makuru twumvise ko abandi baba bafashe nabo nyene twabona amavideo yabo tuzoyabazanira tuyabahe ngaha. Ngayo nguko rero. Mu masanamu twabonye akurikira ni abasirikare ba M23 bicaye bahejeje gutanga ubushimwe ku ma ekipe yakinye mu buce ba kontorora muri leta ya Congo. M23 irafise n'aho itwara n'aho ikontorora ku buryo batanga n'ubushimwe bakinye umupira. Muhora mubona bakoranje amanama, bariko bakora ibikorwa rusangi, baca amabarabara, batoza amakori n'amatagisi. Muri make bafise igice nabo bigaruriye bakontorora muri leta mu yindi. Aho rero urabona ko bitoroshe ibijanye n'umutekano muke urangwa muri leta iharanira demokarasi ya Kongo. N'ubundi umutekano muke ndabona uracyarangwa yuko biri kose si uyu munsi kugira ngo amahoro aboneke muri Kongo, kumbure hatabaye uko bonyene bokemura hagati y'izi mpande uko ari zibiri, ari kumvikana canke ari abagwana bakanesha abandi, vyibuze niho umutekano uzoboneka muri leta ya Kongo. Otherwise bazokwama bakubitana uko nyene, ni umwe azokubita uwundi akamunyara akamwirukankana, canke bakumvikana ibiganiro Bigahuza izi mpande zibiri, hanyuma bagashira ibigwanisho hasi. Burya M23 ishize hasi na Congo ikareka kurwana na M23, irya migwi yose isigaye baca bayegeranya uko bashatse, bagaca bayitoza intoke, nta nguvu ifise. Ariko umugwi ukomeye cane n'uyu, mu by'ukuri ntibyoroshe. Aho nguko mu mpera naho mwabonye ko ni kwa kundi nyene niba M23 bariko baratamba, abakinye mw'izi nkino bariko baratamba, baserebra, bamena amashampanye, baryoherwa cane kubera ko bari bamaze gutahana igikombe. Ndabashimiye rero inshuti zanje bakunzi mwankurikiye, ni Daniel Mugisha. Nk'uko mwabinsavye kuza ncishamwo amakuru abonetse muri Congo ndayabaha, nk'uko n'ayabonetse mu bindi bihugu ndayabahereza.